Yo, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Ebana, bado tunaendelea na sehemu zetu, tuendelee na plug tano za muhimu, zijue plug tano za muhimu namna kuzitumia ili uwe professional producer. Okay, ebana, na hii hapa ni sehemu ya nne kabisa. Nimeona nikuaishie nikupe mfululizo moto moto uweze kuelewa kabisa. Ebana, naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu hii ya Daizo Jasper au ya Jifunze Mix. Na kwamba uweze kufanya vitu vile vya muhimu ili uungane na hii chaneli, basi na kwamba usubscribe uwe mwanafamilia, lakini pia ukitaka kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine hapa, na kwamba usubscribe. Bwana, nisiwe mwongeaji. Sehemu ya kwanza tuliona jinsi gani tulifundishana namna ya matumizi ya compressor. Alafu sehemu ya pili tukajifunza namna kutumia EQ, lakini pia sehemu ya tatu tuliona vipi tulijifunza namna kutumia autotune, na hapa ni sehemu ya nne tutaangalia jinsi gani tunaweza kutumia reverb. Okay? Baada ya kuwa vocal yetu na sound namna hii hapa.
Kifo jamani, mbona auelewekie? Kifo jamani,
Okay, kitu gani ambacho kitafuatia hapa? Tutatengeneza effects. Naomba nizifute effects ambazo zilikuwepo hapa kwa sababu
mbona
sorry, kuna kitu nimeipita nacho.
auelewekie?
Okay.
Maana unaua
Baada kwa kwamba tumemaliza kuweka autotune yetu hii hapa,
kila mtu, kubwa kwa mdogo, wote kwa pamoja. Maana unaua kila mtu,
auto ani FabFilter, kuna njia nyingi za kuweka, lakini njia ambayo siwezi nikakushauri uitumie plug tano uitumie ni hii hapa. Usije ukaweka FabFilter kwa staili hii hapa. Angalia sana hapa, nakuonyesha yani nakuonyesha plug muhimu.
rafiki tajiri, wote kwa pamoja. Kifo jamani, mbona auelewekie?
Autotune waga tuweki namna hii hapo. Autotune tunaweka eti nani autotune FabFilter, eti FabFilter likiwa sorry reverb waga tunaweka namna hii hapa. Tunatengeneza effects then tutakuja tunaisend hapo kwenye effects. Kwenye hii effects hapa tutakuja tuongezee kitu kingine ambacho kinapatikana hapa kwenye Cubase. Unaweza ukatumia hiki, lakini pia tunaweza tukaongezea na kitu kingine compressor. Wakati tunafanya kitu kama hicho, naomba nitumie EQ hii ya compressor, VST compressor hii hapa. Sasa twende tukaisend nani reverb yetu uone jinsi itakavyofanya maajabu. Okay, nitasema effects yangu nitaisogeza huku kwenye group hapa zipangane. Okay, mimi nitakuja hapa nitasend namna hii. Okay, nitasend nani yangu hapa reverb yangu kwa style hii hapa kabisa. Okay, kiasi kwamba nikiplay lazima nipate sound hii hapa. Twende sikiliza.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Okay, nikisema kwamba nikurudishe jinsi ilivyokuwa nimeweka reverb mara ya kwanza hapa, ambapo mimi nimekukataza usije ukajaribu kuweka reverb hapo. Hapa kwa mfano hivi.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Nikizima nikawasha hii hapa.
Maana
Hii
unaua kila mtu, mkubwa kwa mdogo,
umeiona reverb ambayo nimeweka kwenye effects. Unaona jinsi inavyo compress vocal, ina vocal inakuwa soft au inakuwa vocal kubwa. Okay, unaona?
wote kwa pamoja.
Unaweza kuja kuchukua kitu hapa fire.
Maana unaua kila mtu, rafiki tajiri, wote kwa pamoja.
Hapa nakachanua kidogo vocal, yani reverb ingie kubwa alafu isiwe isiharibu vocal.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Unaona unyama huu?
Kifo jamani, mbona auelewekie? Kifo jamani, mbona auelewekie?
Okay, alafu baadaye tunakuja tunairudisha hii, alafu tuna play, tunaanza kuiongeza huku tukitafuta maeneo ambayo yanaweza kusound vizuri. Twende.
Kifo jamani, mbona auelewekie? Mana unaua kila mtu, mkubwa kwa mdogo, wote kwa pamoja. Mana unaua kila mtu, rafiki tajiri, wote kwa pamoja. Kifo jamani, mbona auelewekie? Kifo jamani, mbona auelewekie? Kifo jamani, mbona auelewekie? Kifo jamani, mbona auelewekie? Mana unao.
Okay, bana, hayo ndo matumizi sahihi ya FabFilter, alafu ya nani ya reverb. Nilikwambia kwamba tuna plug tano za muhimu ambazo ukijua kuzitumia utakuwa professional kabisa katika kutengeneza music. Lakini reverb hii hapa waga kuna calculator fulani hivi, una calculate tempo ya beat, alafu baadaye unakuja kuiweka kwenye FabFilter, unapata hesabu ya kuseti pale kwenye nani pale. Okay. Lakini katika siku ya leo mimi nilikuonyesha kwamba plug tano muhimu. Baada ya kuwa kama nimekuelekeza nani reverb jinsi tunavyoiweka katika tutorial zetu tulikuwa tunapita nazo sasa, tunaelekezana ile kufikisha sasa ujumbe. Okay? E bana, paka pale sina la ziada, naomba nikukumbushe kusubscribe kama umesahau, lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug, wanahitaji masoftware, vitu vyote vya production vinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Ni cheki kwa namba yangu inayopita pale. Okay, naomba niseme tena na waproducer ambao wanataka kujiunga na sisi, maproducer wenzao kwenye group letu la WhatsApp. Tunakutana kule. Elimu nyingine tunazipata huku kwenye group la WhatsApp, afu baadaye tunazileta hapa YouTube. Kwa nini usizifuate WhatsApp direct moja kwa moja face to face? Okay, ebana, ni hivyo. Nicheki kwa namba yangu pale WhatsApp nikuunganishe, nikupe link ujiunge kabisa. Lakini vitu ambavyo uruhusiwi kuvifanya ni kupost link ambazo hazihusiani na vitu vyetu. Sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 5, nitakuwa sehemu ya mwisho.